Unapopewa mamlaka sio kwamba unakuwa na haki kubwa zaidi kuliko watu wengine. Unakuwa umepewa wajibu zaidi kuliko watu wengine. Una wajibu wa kusikiliza kila mtu. Una wajibu wa kutendea kila mtu haki. Sio kwamba wewe unakuwa Mungu. Na katika hili nataka kuwaadresi vyombo vyetu vya dola, polisi, IGP na jeshi lako. Mamlaka mliopewa na katiba yetu haiwafanyi nyie muwe binadamu kuliko sisi. Inawafanya tu kwamba mtutendee haki sisi ambao tuko hapa kama Watanzania, kwa sababu sisi ni walipa kodi. Hatufurahishwi hata kidogo na mambo wanayofanyiwa wanachama wetu wanapokuja kusikiliza kesi ya mwenyekiti wetu. Watu wanapigwa hapa, wanasukumwa sukumwa, ukumbi unajazwa polisi, mwisho wake wanaenda kulala tu humo ndani, kwa sababu hawana interest yoyote na hii kesi. Wanaenda wanaoccupy madawati hadi ndugu za mtuhumiwa wanazuiliwa kuingia ndani kwenye kesi kubwa ambayo inaweza kupelekea mtu kunyongwa. Kwa tujikumbushe wakati wote kwamba hapa duniani tupo kwa muda, na unapopewa mamlaka wewe sio Mungu, wala huna umuhimu wowote kuliko mtu mwingine yeyote. Wala wewe sio kwamba wewe ni bora kuliko mimi Heche ambaye sio askari au sivai crown yako. Wala sio kwamba wewe una kitu chochote zaidi yangu. Umepewa tu wajibu kwa muda huo kusimamia affairs za nchi, na unakuja wewe na watapita. Na hata ukiangalia kwenye kuta hizo unazokaa wamepita tangu serikali ya kikoloni, na utapita. Tendea watu wengine haki, na sisi tutaidai bila kuogopa. Hata mkija na vitisho vya aina gani, tutaendelea kudai hii haki. Na ukikandamiza leo kwa sababu wewe una crown, mtoto wako hatapata hiyo crown, atakandamizwa kesho kutwa. Hili mlielewe vizuri. Kuna watu ambao ungewaambia kwamba utekaji unaumiza watu wangekushangaa, kwa sababu walifikiri ukiwa CCM una kinga dhidi ya utekaji. Wametekwa. Kutenda haki kila wakati.